Kabisa, kabisa.
Ukiwa kwenye mbio za kutaka uwenyekiti, kuna wanaojiuliza Lissu atapata wapi pesa za kuendesha shughuli za chama, kwa sababu aliyeko madarakani sasa hivi pamoja na yote hutumia pesa zake kuendesha baadhi ya shughuli za chama.
Afadhali umesema baadhi ya shughuli za chama, kwa sababu ukiuliza mtu yeyote, mwanachama yeyote kwenye ngazi ya kanda, mikoa, wilaya, jimbo, kata, vijiji, ukiuliza yeyote, mmewahi kupokea pesa kiasi gani kutoka kwa mwenyekiti wa chama kwa ajili ya shughuli za chama, watakwambia hatujapokea hata senti moja. Unanifahamu? Hiki chama hiki kinaendeshwa na wanachama wenyewe kwa michango yao, kwa nguvu zao, kwa kujitolea wao. Mwenyekiti anaingia wapi? Kwenye operesheni kama mlizoona zile chopa, magari yake, anakuwa na timu yake, ile analipia mwenyewe. Unanifahamu? Inaonekana kama ya chama, lakini ile analipia mwenyewe. Inafanya shughuli za chama, sikatai. Ni shughuli za chama. Wakati wa uchaguzi amejitolea sana. Kwa nafasi yake, kwa rasilimali alizonazo, amejitolea kuliko kifedha, kuliko watu wengi, kuliko wengi wetu. Lakini hiyo haina maana kwamba sisi wengine hatujajitolea, kila kitu kinatoka kwa mwenyekiti. Sio kweli. Unanifahamu? Kwenye instances hizo kuna maeneo mengine ambayo ametukopesha chama. Unanifahamu? Kampeni zote za chama hiki ambazo zimeinvolve matumizi ya helikopta, ukiachia hii ya juzi ya operation ya inayoitwa nini, Operation 255, nyingine zote za miaka yote, kama tusipoilipia wakati inakuja, tunailipia baada ya operesheni kuisha. Ndio maana utakumbuka kama unafuatilia siasa, kuna kipindi tulikuwa tunatukanwa sana, mwenyekiti anajilipa hela, mwenyekiti anajilipa madeni. Unakumbuka wakati huo tulikuwa tunarushiwa hayo maneno kwa sababu tulikuwa tumemwambia mwenyekiti kakope ikiwezekana, ili tupate pesa za kampeni ya uraisi na kadhalika. Unanifahamu? Na amekopa, amrudishia kama ambavyo ilikuwa inalalamikiwa. Kwa hiyo hili swala linatengenezwa azifu bila mwenyekiti hakuna chama. Sio kweli. Narudia kusema, uliza yeyote majimboni kwenda chini huko, mwenyekiti amewapa pesa kiasi gani? Kama utapata mmoja wa kukwambia ametupa shilingi 10,000.
Kwa hiyo ndio, kwa hiyo
Unanifahamu? Sasa swala la mimi sources za chama, kama ambavyo wanachama wameendesha chama chao, na mimi nitahamasisha wanachama na wapenzi na wanao wafuasi na marafiki kuchangia chama. Unanifahamu? Na nimesema kuna kitu muhimu sana kina ambacho nimekisema kwenye nani wakati natangaza nia. Sasa hivi watu wakitoa michango, watu wanatuchangia fedha sana. Hizo fedha haziendi kwenye chama. Mwenyekiti anachangiwa mapesa mengi tu, hayaendi kwenye chama. Hatujui, chama hakijui anachangiwa kiasi gani, kwa sababu anapokea yeye
kwa kupitia akaunti ya chama binafsi.
akaunti yake, ni pesa zake binafsi. Unanifahamu? Mimi nachangiwa ili niweze kufanya shughuli zote hizi, nachangiwa fedha. Hizo fedha zilipaswa ziwe za chama. Unanifahamu? Lakini kuna kautaratibu hapa kwamba Zinakuja kwangu, na zikija kwangu haziwezi kawa account, chama sio accountable, sio za chama. Hii haiko sawa.
Unazungumzia kwa mfano michango gani?
Sikiliza, sikiliza.
Ndio.
Tunafanya uchaguzi sasa hivi. Tunaomba watu watuchangie fedha tufanye chaguzi za chama. Hizo fedha hazichangwi kwenye akaunti anayoisimamia John Mnyika na signatories wa akaunti za chama. Wananiletea mimi, mimi naamua nipeleke kwenye chama au nitumie mimi kwa shughuli za chama. Hii hali haina afya yoyote.
Mwenyekiti anapokea michango ya uchaguzi kwa namba na akaunti zake binafsi, ndicho tunasema, na hapeleki kwenye chama.
Yes. Anapelekaje sio za chama?
Lakini labda anapokea kama mgombea, kwamba yeye kama mgombea kuna marafiki na wadau wanamwezesha.
Kuna utaratibu gani wa chama kujua kwamba amepewa hela za nani, za chama? Au
Kwani utaratibu wenu unasemaje ndani?
kama navyosema, tuna hilo tatizo kwamba actually unaweza ukachangia kwenye chama moja kwa moja, lakini unaweza ukachangia kwangu mimi vile vile.
Lakini wewe unapaswa kupeleka
Na wengi watu wanaamini kwamba mimi nikisema naenda kufanya, kwa mfano tulivyokuwa tunafanya operesheni huko mikoani, nikiwaambia jamani, mimi sina nini, chama hakina hela za shughuli hizi, na kama chama hakina hela manake sitaenda kufanya shughuli hizi, naombeni fedha nifanye nini, nikafanye hizi operesheni za chama, ni za chama kabisa, unanifahamu? Kwa hiyo watu wananichangia mimi nikafanya shughuli za chama.
za chama.
Of course kuna matatizo. Watu wengi vile vile, nisiseme ni tatizo la chama peke yake, ni tatizo la mfumo wetu wa kisiasa. Watu wanaogopa kuchangia chama moja kwa moja kwa sababu wanafuatiliwa na usalama wa taifa, wanafuatiliwa na TRA, wanafuatiliwa na TAKUKURU. Kuna mambo mengi wa hizi pesa kwenda kwenye akaunti za nini za chama. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri tu. Ukiniuliza mimi sasa hivi nimechangia kiasi gani kwenye shughuli za chama kifedha, sina hesabu kamili, kwa sababu kumbuka, gari ninayotumia ni ya kwangu binafsi, naweka mafuta mwenyewe, dereva ni wa kwangu, walinzi ni wa kwangu, kila kitu ni cha kwangu. Akifanya mwenyekiti ni hivyo hivyo, unanifahamu? Watu wasipochanga, kama uko field, usipopata mchango wa watu, inabidi udip into your own pocket, utoe fedha ili mwende kwenye mkutano. Huwezi ukaambia watu kwamba hatuji kwenye mkutano leo kwa sababu jana hatujapata mchango. You get my point?
Sasa
Kwa hiyo kuna matatizo ya aina hiyo. Tunajitolea sana, lakini hakuna mechanism. Mwenyekiti amesema mwenyewe mara kadhaa, amesema nimetumia billions kwenye chama. Ukimwambia how many billions, he will never be able to tell you. Ukimuuliza how many of those billions umeziingiza katika financial accounts, kwenye bank accounts za chama, he'll never tell you. Unanifahamu? Sasa yote haya yanahitaji kurekebishwa.
Sasa kwa hiyo kwa hoja hiyo ndio kusema hata anachokisema Wenje kwamba kulianzishwa michango fulani hapo nyuma ya Join the Chain.
Yes.
Dhamira kubwa ilikuwa ni kumpindua ndugu Mbowe. Michango ile, kwa hiyo kwa uhakika basi pia inawezekana ilikuwa ikienda kwa mtu binafsi kama Lema alikuwa anamnyosha kidole.
Wenje akisema maneno hayo, nisemeje, ni nonsense.
Nonsense kabisa, kwa sababu wakati tunaomba tunaanzisha Join the Chain, mimi nilikuwa uhamishoni Ubelgiji, Lema alikuwa uhamishoni Canada, na Wenje mwenyewe, unanifahamu? Wenje alikuwa uhamishoni, Lema alikuwa uhamishoni, mimi nilikuwa uhamishoni. Ile namba ya simu iliyotumika kwa ajili ya hizo fedha za Join the Chain ilikuwa namba ya simu ya Tanzania iliyokuwa registered kwa jina la chama, ilikuwa namba ya simu ya chama, sawa sawa. Kwa hiyo fedha yoyote iliyotolewa ilitumwa kwenye hiyo account ambayo ilitangazwa mitandaoni all over. Hasa Lema aliyekuwa uhamishoni pamoja na mimi tulikuwa na access gani na hizo fedha zilizopelekwa kwenye M-Pesa account au Tigo Pesa account ya chama iliyokuwa Tanzania? It's complete rubbish. Unanifahamu?
Sasa
Kwa ni nonsense tu.
ni nonsense.
Na halafu hiyo ya kumpindua mwenyekiti, ya hoja ya kumpindua mwenyekiti, it's complete rubbish.
Ndio, na hoja ya kumpindua mwenyekiti ndio dhamira yenu ya kuanzisha, ndio.
Complete rubbish. Kwa sababu mimi nimeamua kugombea uwenyekiti Novemba hii, around Novemba 17. Nilikuwa nawauliza watu wangu hivi hivi niliamua tarehe ngapi exactly? Wakaniambia ilikuwa tarehe 17 Novemba. Hata miezi leo ni tarehe 16. Leo ni mwezi wa pili kamili tangu niamue kuwa mgombea. Mwenyekiti Mbowe alikuwa gerezani kati ya Julai 21, 2021 na April 3rd, 2022, kipindi ambacho Lema na mimi tulikuwa exile. Kwa maneno ni maneno kutoka kwa mtu ambaye kwa kumwangalia tu anavaa vizuri, suti nzuri, nini, unafikiri ana akili. Rubbish.
Lakini pengine dhamira ilikuwepo. Kutangaza kugombea ni jambo moja, lakini kutaka mwenyekiti na kufanya mapinduzi ni jambo lingine. Uwezo sio umelionyesha.
Dhamira haikuwepo kabisa. Dhamira haikuwepo kabisa. Na unathibitishaje kwamba dhamira haikuwepo? Cha kwanza, angalia kauli zangu. Hili swala la uwenyekiti halijaanza juzi wala jana, limeanza Desemba, kwa recollection zangu limeanza Desemba 2015, miaka 10 iliyopita. Nilikataa then, nimelikataa consistently mpaka Novemba 17 mwaka jana.
Sawa
Kwa hiyo mtu anayesema dhamira nini, oh, jineno vya kuokoteza tu.
sawa.
Yeah.
Umetangaza wakati huo ulikuwa nje ughaibuni. Wenje
Kutangaza nini?
wakati swala la Join the Chain linaendelea, wewe ulikuwa nje ughaibuni, umeniambia hivyo.
Yes. Yes. It can be proven, sio maneno yangu tu.
Kabisa kabisa. Wenje anadai pia kwenye swala la kuondoka nchini, anadai kwamba hufai kuwa mwenyekiti kwa sababu huwezi kuongoza mapambano. Vuguvugu linapotokea unakuwa haupo nchini, ikiwemo baada tu ya uchaguzi mkuu uliamua kuondoka kwa kuhofia vuguvugu la matokeo.
Mimi niliondoka kwa kuhofia kuuawa tu. Kwa kuhofia kuuawa tu. Niliambiwa na watu nao waamini, niliowaamini then nao waamini leo, alikuwa ametoa order ni uawe. Nikatoka nilikokuwa nimejificha, kwa sababu nilikuwa nimejificha, unanifahamu? Kukimbilia wapi? Penye usalama. Katika nchi kama hii, mahali pekee penye usalama ni kwenye diplomatic missions, kwenye ofisi za kibalozi za nchi zingine. Kwa hiyo watu ambao nilikuwa na mawasiliano yao ya haraka ni ubalozi wa Ujerumani. Unanifahamu? Ni ubalozi wa Ujerumani. Niliwapigia simu nikawaambia nakuja.
Niko hatarini. Na nafika getini, nilikamatiwa getini. Kwa hiyo haikuwa idle threat. Nilikamatiwa kwenye geti la Umoja House iliko ubalozi wa Ujerumani, wa Uholanzi, wa EU na wa Uingereza. Bahati nzuri wakati nakamatwa, naibu balozi deputy ambassador wa Ujerumani, Catherine Steinbrenner akatoka, mnampeleka wapi? Ni mgeni wetu. Tunampeleka nini? Polisi aweza, twendeni wote.
Sasa
That woman saved my life. Unanifahamu?
lakini sasa hoja
Sasa kwa hiyo kama hiyo ilikuwa ni kosa, hilo kosa halinihusu mimi peke yangu. Kama hiyo ni disqualification, inamhusu mwenyekiti. Mwenyekiti alikimbia nchi akaenda Kenya, baadaye akaenda Dubai kwa maneno yake mwenyewe. Alivyorudi, moto aliorudi nao ndio uliofanya akafunguliwa kesi ya ugaidi Julai. Alirudi April baada ya Magufuli kuwa amekufa March 21. Unanifahamu? Kwa kama hiyo ni disqualification, wahusika wake ni mimi, mwenyekiti. Wa kwanza ni mwenyekiti kwa sababu ya cheo chake, wa pili nitakuwa mimi, wa tatu atakuwa Lema, wa nne atakuwa Hezekia Wenje kwa sababu na yeye alikimbia. Ameniwahi kuniambia yeye alikimbia na bukta tu kuvuka mpaka kukimbilia Kenya.
Wenje.
Wenje. Maneno haya rubbish, rubbish kabisa. Katika dunia hii, katika mapambano haya, kitu muhimu cha kwanza ni kuwa alive ili uweze kupigana kesho. Unanifahamu? Inanikumbusha wimbo wa Bob wa Heathen. Rise on and rise on and stand again. If you fight and run away, you live to fight another day. Unanifahamu? Ukifa mapambano yako yamekwisha. Na katika mashujaa wengi wa dunia hii waliokimbilia uhamishoni ili kuishi na kuendelea na mapambano ni wengi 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 wengi.
Hili ndilo lilokufanya pia.
Na Yesu alikwenda uhamishoni Egypt ili kumwogopa Herode asifanye nini? Alikimbilia exile. Alikuwa mtoto wa Mungu.
Sawa sawa Lissu, hili la kukimbia na kujiokoa kuhusu uhai wako ndilo lililokusukuma pia uvae bulletproof wakati wa mchakato wa kurudisha na kuchukua fomu.
Yes. Yes. Absolutely. Nina bulletproof.
Bado natembea nalo.
Nina bulletproof kwenye ninayo, let me put it that way.
Sasa
Kwa sababu kuna tishio, kuna constant threat. Sasa hawezi wakakupigia simu waambia bwana leo ndio tunakuja.
ni wakina nani?
Watu wasiojulikana, wale ambao serikali ya Tanzania inawaita watu wasiojulikana, yaani na watu wa aina hiyo.
Kuna wanaotoka ndani ya Chadema pia.
Huwezi ukajua kwa sababu hawajitangazi. You can never tell.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa inafanana na kauli zilizowahi kusemwa kwamba ndani ya Chadema kuna uhalifu ikiwemo kutekana.
That is rubbish. Sisi hatutekwi na Chadema.
Kuna wasiwasi kwamba kuna watu ndani ya Chadema wanaweza kutoa uhai. Kwa nini huna wasiwasi kwamba pia ndani ya Chadema?
No, sijasema kuna watu ndani ya Chadema wanataka kunitoa uhai, wala sijasema hivyo. Nimesema kwamba kuna tishio la uhai wangu na sijaambiwa hilo tishio ni la kina nani, hawa watu wako wapi? Hawa watu wabaya hawa hasa hasa wasiojulikana wa usalama wa taifa wana infiltrate hivi vyama vyetu all the time. Unanifahamu? Kwa haitakuwa ajabu kabisa kusikia kwamba Miongoni mwao ni wanachama wa Chadema kama mimi. Hii haitakuwa ajabu hata kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.